Welcome back to DANYZ Media. Now, ladies and gentlemen, the discussion in this country of Kenya within the political space right now is all about Ol Kalou Nyandarua County by-election that is going to happen on 16th July 2026, whereby on this platform, I have been telling on this platform on how Rigathi Gachagua's candidate have totally won the hearts of the people of Ol Kalou ahead of 16th July by-election, whereby on this video, you are going to understand the reason why I have been telling you on this platform that Rigathi Gachagua's candidate have totally won the hearts of the people of Ol Kalou constituency, whereby it is going to force President William Samoei Ruto to rig that by-election at any cost, no matter what, because right now, ground want DCP candidate, Rigathi Gachagua candidate, but not other candidate within different political parties, because we are having DCP party, Jubilee Party candidate, UDA candidate, and other candidates within different political parties in this country of Kenya. But before I play for you that video of random street voting ahead of 16th July by election, ensure that you like the video. When you like the video, you automatically shows us your support on what I'm doing on this platform. Thank you so much for that support of the like and also subscription. Let us watch the video together, my great viewers.
Let me ask the people of Ol Kalou who they'll elect as their MP.
Kati ya huyu Kigwa, Muchina, Ngotho, Muchiri na Mathenge, yupi unaweza taka awe mjumbe wako kwa maoni yako?
Huyu Ngotho.
Ngotho, asante sana.
The first vote has gone to Sami Kamau. Let's take 50 votes and see who is gonna win.
Hapa kwenu kati ya hao wote watano, yupi unaweza taka awe mjumbe wako?
Afadhali huyu.
Afadhali Kamau.
Afadhali huyu.
Asante kwa maoni yako. Thank you so much.
Afadhali Kamau.
Yupi unaweza taka awe mjumbe wako?
Mimi nataka mtu anaitwa Samuel Ngotho.
Samuel Ngotho, asante kwa maoni yako bro.
Hata watu wametoka pale kwake kukunywa chai.
Wow.
Nataka unakunywa chai na mkate. Hata walevi siku hizi wanakula. Huyu ndio tunatambua.
Excuse me mama. Naweza kuuliza swali moja tafadhali? Nakuuliza hapa kwenu kati ya Kigwa, Muchina, Kamau, Muchiri na Mathenge, yupi unaweza taka awe mjumbe wako hapa Ol Kalou? Yupi unaweza taka awe mjumbe? Nipe mmoja tu.
Hapana, mimi sitaki mtu kwa sababu mimi niko na shida yangu.
Oh. Sawa sawa sawa, asante. Naomba nikuulize swali tafadhali. Nakuuliza hivi hapa Eh?
Haraka naenda.
Oh, hapa Ol Kalou kati ya Kigwa, Muchina, Ngotho, Muchiri na Mathenge, yupi unaweza taka awe mbunge wako kati ya wote kabisa?
Haraka mimi naenda. Mimi siwajui.
Eh?
Siwajui, kwa hivyo siwezi sema.
Hauwajui?
Siwajui.
Ah, okay, sawa. Hapa kwenu Ol Kalou kati ya Kigwa, Muchina, Ngotho, Muchiri na Mathenge, yupi unaweza taka awe mbunge wako hapa?
Mimi nikiulizwa, unaona huyu Huyu, huyu.
Huyu Kamau.
Na Mungu mbele.
Ako sawa. Na Mungu Na Mungu mbele.
Ako sawa kabisa.
Asante. Bro, naomba nikuulize tafadhali. Nakuuliza hivi, hapa kwenu kati ya hao wote Kigwa, Muchina, Ngotho, Muchiri na Mathenge, yupi unaweza taka awe mbunge wako? Wow. Asante. Thank you so much. Haya, acha tuulize Wakenya wengine. Yupi unaweza taka awe mbunge wako?
Hii ndo kiongozi wa.
Ndio kiongozi? Kamau. Asante kwa maoni yako bro. Yupi unaweza taka awe mbunge wako kwa maoni yako?
Ni serikali sababu serikali ndio iko na maendeleo.
Serikali?
Eh, Samuel Muchina.
O, ni Samuel Muchina. Asante bro. Thank you. Bro, naweza kuuliza? Nakuuliza hivi, hapa kwenu kati ya hao wote Kigwa, Muchina, Ngotho, Muchiri na Mathenge, yupi unaweza taka awe mbunge wako? Kwa maoni yako yeyote.
Yoyote. Sasa serikali iko na maono kuleta maendeleo. Na lakini hiyo maendeleo sioni hata itakubalika hii miezi 8. Lakini serikali tutaiangalia.
So ni nani tu, nani?
Kuweka Muchina.
Muchina. Asante kwa maoni yako. Si umesema Muchina?
Huyu.
Nani?
Ngotho, Ngotho.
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 Oh, asante.
Ngotho.
Ngotho. Asante sana.
Huyu tuone hata yeye atatuinua kidogo.
Asante.
Asante.
Sa, naomba nikuulize tafadhali. Nakuuliza hapa Ol Kalou kuna Kigwa, Muchina, Ngotho, Muchiri na Mathenge. Kwa maoni yako, yupi unaweza taka awe mbunge wako? Kwa wote kabisa. Kamau? Wow! Asante sana. Swali tafadhali. Nakuuliza hivi, hapa kwenu Ol Kalou kati ya Kigwa, Muchina, Ngotho na Muchiri na Mathenge, yupi unaweza taka awe mbunge wako wewe mwenyewe?
Ngotho.
Ngotho. Asante, asante. Thank you.
So far, 10 votes done. Muchina 1 and Sami Ngotho 9. Let's keep voting.
Yupi unaweza taka awe mbunge wako?
Huyu ndio nataka.
Nani?
Kamau.
Kamau. Asante kwa maoni yako. Thank you. Hapa Ol Kalou, kati ya Kigwa, Muchina, Ngotho, Muchiri na Mathenge, yupi unaweza taka awe mbunge wako?
Ngotho.
Kamau Ngotho. Asante. Excuse me, sir. Can I ask you a quick question? Of all these people, Kigwa, Muchina, Ngotho, Muchiri and Mathenge, who would you love to be, who would you prefer to be your MP? Samuel, thank you for your opinion. Hapa Ol Kalou, kati ya Kigwa, Muchina, Kamau, Muchiri na Mathenge, yupi unaweza taka awe mbunge wako? Kati ya wote kabisa. Sorry?
Dagra.
Huyu sasa Kamau. Asante, thank you. Who would you love to be your MP? Kati ya Kigwa, Muchina, Ngotho, Muchiri na Mathenge. Kamau. Asante, thank you. Of all these people, Kigwa, Muchina, Kamau, Muchiri na Mathenge, who would you love to be your MP?
Of course, Kamau Ngotho.
Of course.
Yes. That is direct.
Asante. Kigwa, Muchina, Ngotho, Muchiri na Mathenge, yupi unaweza taka awe MP?
Hapa sawa.
Kamau.
Kamau.
Asante, asante. Kigwa, Muchina, Ngotho, Muchiri, Mathenge. Kamau. Asante. Excuse me, sir. Kati ya Kigwa, Muchina, Kamau, Muchiri na Mathenge, yupi unaweza taka awe mbunge wako?
Si huyu.
Nani?
Si Kamau huyu.
Kamau.
Ngotho.
Asante sana.
Niliwajua mimi. Wewe unasikia Prophet Daniel? Mimi.
Unasikia?
Ushasikia, mimi nimeingia State House safari karibu ile.
Oh, wow.
Kibaki, mpaka siku ya Kibaki, mpaka siku ya Uhuru.
Congratulations.
Mimi Jogoo House, hii Jogoo House.
Wow.
13th floor. Jina yangu iko kwa Prophet Daniel. Mimi naendaka jukwaa ya president.
Oh.
Hata sasa nikitaka kufikia mkubwa, saa zile kuna Madaraka Day, Mashujaa Day. Naenda chukua kadi mbili. Kadi yangu ya jukwaa, ya kwenda pale kwa jukwaa, unaona mtu yuko na kanzu ya white. Ni mimi.
Excuse me, sister. Sister, swali moja tafadhali. Nakuuliza hivi, hapa kwenu kati ya Kigwa, Muchina, Ngotho, Muchiri na Mathenge, yupi unaweza taka awe mbunge wako kabisa?
Kamau Ngotho.
Kamau Ngotho. Asante kwa maoni yako. Thank you. So far, 20 votes done. Muchina 2 and Sammy Kamau 18. Let's keep voting. Kaka, nikuulize swali. Au uko na mbio? Asante. Mama, naweza kuuliza swali? Excuse me, sir. Naomba nikuulize swali tafadhali. Nakuuliza hivi, hapa Ol Kalou kati ya Kigwa, Muchina, Ngotho, Muchiri na Mathenge, yupi unaweza taka awe MP wako? Kati ya wote kabisa. Kamau.
Kamau Ngotho.
Asante kwa maoni yako. Thank you. Yupi unaweza taka awe mbunge wako? Kwa maoni yako, no judgment, mwenye unataka.
Okay.
Kati ya wote watano.
Kati ya hao watu wote watano.
Nitaandika, niambie.
Mimi nataka
Kulingana na roho.
Kamau.
Kulingana na roho. Na vile roho anaongea. Kamau ako sawa. Kwa sababu ile inafanya nikuwe na uhakika iko sawa. Unajua tumebakisha miezi ngapi? Miezi Miezi 8.
Miezi 8, si ndio?
Tunataka Kamau aende hata yeye ajijenge. Kwa sababu kwa saa hii ground vile iko, hiyo ni sure bet.
Kuna Kigwa, Muchina, Ngotho, Muchiri na Mathenge. Wewe kwa maoni yako, kati ya hao wote watano, no judgment, yupi unaweza taka akiwa mbunge wako? Kati ya hao wote watano. Kwa maoni yako.
Kwangu.
Muchina. Asante kwa maoni yako. Can I ask you a quick question tafadhali? Nakuuliza hivi, of all these people, who would you love to be your MP? Muchina. Asante. Very quick question. Of all these people, Kigwa, Muchina, Ngotho, Muchiri na Mathenge, who would you love to be your MP? Utafurahia nani akiwa MP wako?
Mimi siwajui.
Kati ya hao wote kwa maoni yako, Kigwa, Muchina, Kamau, Muchiri na Mathenge, yupi unaweza taka awe mbunge wako?
Kamau Ngotho.
Kamau, asante. Of all these people, Kigwa, Muchina, Kamau, Muchiri and Mathenge, who would you love to be MP?
Kamau.
Kamau, asante sana. Yupi unaweza furahia akiwa MP wako?
Muchina tosha.
Muchina, asante. Of all these people, ni wenu hapa Ol Kalou. Kigwa, Muchina, Kamau, Muchiri na Mathenge, who would you love to be your MP? Wote kabisa.
Wote kabisa.
Wote kabisa kwa maoni yako.
Mi bado sijaamua kabisa katikati yao wawili.
Ehe. If you
Huyu ni Mori Nzenza, huyu ni mtu wetu bado.
So if you were to make a decision, Yupi unaweza furahia akiwa MP wako?
Nikifika hapo nitajua.
Yupi unaweza taka awe MP wako?
Huyu.
Kamau.
Eh.
Asante kwa maoni yako. Hapa Ol Kalou, kati ya Kigwa, Muchina, Kamau, Muchiri na Mathenge, kwa maoni yako wewe, kati ya wote watano, yupi unaweza taka awe mbunge wako? Kamau. Asante kwa maoni yako. Thank you. Naomba nikuulize swali tafadhali. Kigwa, Muchina, we songa, hauna miaka mingi. Kigwa, Muchina, Ngotho, Muchiri na Mathenge, yupi unaweza furahia akiwa MP wako? Kamau. Asante, asante kwa maoni yako. Nakuuliza hivi, of all these people, Kigwa, Muchina, Kamau, Muchiri, Mathenge. Oh, wow, asante. Who would you love to be your MP?
Huyu wa DCP.
Kamau. Asante. Thank you so much. Naomba nikuulize swali moja rahisi tafadhali. Nakuuliza hivi, hapa Ol Kalou kati ya Kigwa, Muchina, Kamau, Muchiri na Mathenge, yupi unaweza taka awe mbunge wako?
Mimi ni wa mbali, sisi ni wa Ndaragwa.
Oh, okay, sawa. Excuse me, professor, can I ask you a quick question tafadhali? Tafadhali. Okay, sawa. Hapa Ol Kalou kati ya Kigwa, Muchina, Kamau, Muchiri na Mathenge, yupi unaweza taka awe mbunge wako kati ya wote?
Hapa hakuna mtu ninajua.
Oh, wewe si wa huku?
Mimi ni wa huku.
Lakini bro, lazima unajua mtu.
Acha tujaribu tu.
Muchina. Asante basi, asante kwa maoni yako. Yeye ilikuwa hivyo tu, mtu aseme mwenye anataka. Asante. Hapa Ol Kalou kati ya Kigwa, Muchina, Kamau, Muchiri na Mathenge, yupi unaweza taka awe mbunge wako?
Mimi hata si vote yangu.
Oh, kati ya Kigwa, Muchina, Kamau, Muchiri na Mathenge, yupi unaweza taka awe mbunge wako?
Wapi wa Jubilee?
Si ndio huyu?
Huyo.
Kigwa. Asante.
Unye kila siku.
Asante.
Wewe nakufollow.
Yupi unataka awe mbunge wako hapo? Ukisema mimi ni wa Ol Kalou, mbunge wangu ni fulani, utakuwa unataka awe nani? Kati ya Kigwa, Muchina, Kamau, Muchiri na Mathenge.
Huyu.
Huyu Muchina.
Muchina.
Oh, asante kwa maoni yako. Of all these five people, Kigwa, Muchina, Ngotho, Muchiri na Mathenge, who would you love to be your MP?
Muchina.
Muchina. Asante kwa maoni yako. Kigwa, Muchina, Kamau, Muchiri na Mathenge, yupi unaweza taka awe mbunge wako?
Kamau.
Kamau. Asante kwa maoni yako. Kigwa, Muchina, Kamau, Muchiri, Mathenge, nani unataka awe MP?
Si huyu.
Kamau.
Kamau Ngotho.
Asante. Mama, naomba nikuulize swali tafadhali.
Kuna customer ananingojea.
Oh, sawa, asante. Kwa maoni yako wewe mwenyewe, yupi unaweza furahia kutaka awe MP wako kati ya wote kabisa? Muchina. Asante kwa maoni yako. Thank you. Kati ya Kigwa, Muchina, Ngotho, Muchiri na Mathenge, yupi unaweza taka awe mbunge wako? Kamau. Asante. Yupi unaweza taka akiwa mbunge wako?
Sasa sisi tuko wapi?
Kamau. Asante. Kati ya Kigwa, Muchina, Kamau, Muchiri na Mathenge, yupi unaweza taka awe mbunge wako? Muchina. Asante kwa maoni yako. Kati ya Kigwa, Muchina, Kamau, Edwin Muchiri na Edward Mathenge, yupi unaweza taka awe mbunge wako?
Kamau Ngotho.
Kamau Ngotho. Asante kwa maoni yako bro.
Sawa.
Yupi unaweza taka awe mbunge wako? Aende bunge kukuwakilisha wewe.
Hiyo ni siri yangu.
Oh, siri. Ah, kama unataka iwe siri, hiyo iko sawa, hatuna tatizo.
Na ninamuona hapa.
Lakini huwezi tuambie.
Hiyo ni siri yangu.
Oh, sawa. Juu sasa sisi tulikuwa tunataka kusikia sauti ya mwananchi. Kamau Ngotho. Asante. Kati ya Kigwa, Muchina, Kamau, Muchiri na Mathenge, yupi unaweza taka awe mbunge wako?
DCP.
Wa DCP Kamau. Asante kwa maoni yako bro. Who would you love to be your MP?
Kamau.
Kamau. Asante kwa maoni yako. Thank you. Who do you love to be your MP? Kati ya wote kabisa. Kati ya wote kabisa. Kamau. Asante kwa maoni yako bro. Yupi unaweza taka awe mbunge wako?
Ngotho.
Ngotho.
Yeah.
Hey, asante sana. Yupi unaweza taka awe mbunge wako? Wewe mwenye unataka, vile unataka, kati ya wote kabisa. Anyone.
Okay. Tunaweza taka, okay, kutegemea, unaona kulingana na nini inaitwaje? Mwenye ako na agenda, mimi naona Muchina.
Muchina ndo ako na agenda. Asante kwa maoni yako. Thank you. Excuse me, my sister. One quick question tafadhali. Nakuuliza, Kigwa, Muchina, Kamau, Muchiri na Mathenge. Who would you love to be? Muchina. Asante. 49 votes cast. Just one vote to go. Dadangu, naomba nikuulize swali moja rahisi tafadhali. Nakuuliza hivi, here in Ol Kalou, Kigwa, Muchina, Kamau, Muchiri na Mathenge, who would you love to be your MP? Of all of them. Kamau. Asante. Voting done. Here are the results. Edwin Muchiri, 0 votes, 0%. Edward Mathenge, 0 votes, 0%. Wilson Kigwa, 1 vote, 2%. Samuel Muchina, 12 votes, 24%. And finally, Sammy Kamau, 37 votes, 74%. Through the powers vested in me by the people of the internet, I now declare that the next member of parliament, Ol Kalou constituency, is Samuel Kamau Waweru Douglas Ngotho. Subscribe.
So that is what is happening right now amid by-election campaign in Ol Kalou constituency, whereby UDA candidate is totally seeing dust as we speak right now. The ground does not want the UDA candidate, but Whereby that one is going to force Ruto to apply the tactic that he has applied, that he used in Mbeere North constituency, in Emurua Dikirr constituency, and other constituencies that by-election have been happening in this country of Kenya for the last some years back, for the last some months ago. So that is what is happening on the ground in Ol Kalou constituency as different candidates are still busy preparing themselves on the ground ahead of that by-election. But what I want to say is that this was the time, and I want to repeat it again. Let opposition leaders unite together and campaign for one candidate. This issue of having so many candidates in Ol Kalou constituency is going to cost them a lot. Why don't they get all the candidates? Why don't they campaign for one candidate? Because they are going to give Ruto an easier time. When Jubilee candidate is campaigning for their candidate, DCP the same, other candidate the same, then we are going to witness there will be a lot of confusion there, because the people will be confused that whom are we going to vote for? We have the opposition leaders are having so many candidates here. We are having UDA here. Whom are we going to vote for? Thank you so much, and may God bless you, ladies and gentlemen. I didn't have much to talk about on this video. I just wanted you to know what is happening in Ol Kalou constituency amid by-election campaign that have officially stormed there. Subscribe, comment, like, share the video, and don't forget to turn on notification bell for more updates daily. See you in the next video, my great viewers. Bye-bye.